Anajigamba. Eh? Alikuwa anasema yeye ndiye Mungu, yeye ndiye kusema, lakini at long last alitupwa kwa msituni, akaanza kukula nyasi. Ndiye kabidi Ruto anaona saa hii yeye atakuwa president, lakini hakuna mani atakuwa nayo, hakuna mani hata moja Ruto atakuwa nayo. Lazima rudi kwa wananchi, alafu toka akisharudi ndiye Kenya. Hata watu wanasema ati bei ya unga itarudi chini. Wewe umelima wapi? Wewe umelima wapi? Unategea ile mahindi ya mama ya songa ati akisalima huko nyumbani akuja use. Sisi hatuusangi, hiyo ni ya family, tutakula. Wewe kama hujalima, vile Ruto anasema jua, na mimi nasema unaona njaa kuanzia mwezi wa 8 hapo Desemba, Wakenya wengi watakufa juu ya njaa. Na kitu jue, kama unaenda kazi saa hii watu hawana kazi, na ujue kama unaenda kazi, wewe mwenyewe unaenda kazi, kitu jue watu watakungoja kwa barabara pale, utapata watu watano wanakungoja. Mtu anasema we songa songa, leo umetoka na ngapi? Hiyo thao tunagawa, tunakuachia 400 na sisi tuenda 600, unless wanakuua. Hakuna mtu atalala njaa na wewe unaenda kazi hiyo. Alafu ukiangalia kabineti ya Ruto kidogo tu, kabineti ya Ruto, mimi niko na number 1 up to 10 characteristics ya kabineti ya Ruto. Number 1, wako na majigambo. Number 2, wako na tamaa. Number 3, wanajipenda. Yaani watu wanafanya mapenzi kwa hiyo kabineti ya Ruto. Huyu anaona huyu mama ni mzuri, huyu anaona huyu mama ni mzuri. Sasa hawezi fanyia Wakenya kazi. Number 4, hakuna mtu anaweza pea Ruto advice. Sasa kusema tu kweli, ukisema Omanga anaweza pea Ruto advice, hakuna vile wanaweza saidia Wakenya. Ruto alisema tupande miti. Sasa hiyo contract iliisha, tujui amepeleka wapi. Ruto lazima urudi kwa Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga mingi tunasema usiwahi kusalimia Ruto tena. Ukisalimia huyu jamaa, huyu jamaa atapona. Usiwahi kusalimia Ruto tena. Hiyo ni warning na kupea Raila Amolo Odinga. Usiwahi kusalimia Ruto tena. Kuanzia leo hii ikuwe kama opponent na opponent. Wavuruti pande hii, tuvuruti pande hii. Tupatane katikati. Asanteni.